Yamutu fiha wala yahya, yani kuna moto wa Jahannam ambayo watu wakiingizwa huko hawatakuwa hai wala hawatokufa. Walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur. Huko kesho kiyama kuna Mwenyezi Mungu anasema kwa wale waliokufuru hawakuwa na wakati duniani kwa ajili yangu mimi. Walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alayhim fayamutu, wallahi wana moto wa jahannam hawatokwenda kuwa hai humo wala kufa. La yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha, hawafi wala hawi hai na wala huko hawatopunguziwa adhabu ya kaburi. Wadhalika jazaa'u kulla kafur, na hiyo ndiyo malipo ya kila mwenye kufuru. Tena Mwenyezi Mungu akasema vipi katika moto huo wakishaingizwa? Wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, ewe Mola wetu na kuomba tutoe. Wanapiga kelele katika moto wa Jahannam, wanaomba watoe ili wakautenge muda kwa ajili ya Allah duniani, wakati muda ule umeshawapita hautowarudia tena. Sasa wanamuomba Mola wao tutoe, akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, tutoe tukafanye matendo mema badala ya yale maovu tuliyoyafanya kwako. Kunna na'mal. Mwenyezi Mungu awaambie, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akumun nadhir, hivyo tukukupeni umri ambao ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, mmekuwa kwa miaka 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, umri umekuja mpaka Mtume akasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, katika umri wa umma wangu watakuja kuwa na umri wa miaka 60 na 70, yani wachache sana, wa qalilu minhum manil ghalibun, wachache ndo atakayeweza kuvuka katika umri huo. Sasa je, wewe umeshajidhatiti nafsi yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uko katika nafasi gani na kundi gani? Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhir, halafu wakakujieni nyinyi waonyaji wakakukatazeni hivi sivyo, kuweni hivi, hivi sipo, huku njia hii sipo, piteni njia hii. Wajaakumun nadhir fadhuku fama lidhalimina min nasir, endeleeni kuwepo huko, hakuna nusra yoyote mtakayoipata. Hivi ndivyo itakavyokuja kuwa kesho kiyama kwa wale watu ambao wamekosa muda kwa ajili ya Allah, wakakosa muda kwa ajili ya kuomba toba, wakakosa muda kwa ajili ya kutakiwa msamaha. Wale wanafiki, Mwenyezi Mungu Mtume alipoambiwa na Allah waite na wao waje kutakiwa msamaha, waite waambie waje na wao wakae kitako ili mutake msamaha pamoja nao. Wao walikuwa wakifanya nini? Wakikimbia zaidi na zaidi, ndio anakaa mbali na Mtume Muhammad. Kwa hiyo haya yote yatakayokuja kutokezea kwetu sisi kesho kiyama, Allah atunusuru na adhabu za moto wake. Kwa hiyo tumechagua wakati wetu huu wa maghribi kwa siku yetu ya Alhamisi tuwe tunasoma darsa na darsa.